Karibu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, uungane nami katika makala fupi ambayo itakwenda kuzungumzia kuhusiana na hatua zilizochukuliwa kukabiliana na ukataji wa miti ya mbao katika hifadhi ya msitu wa mazingira asilia wa Amani. Ilikuwa mwaka 2000 ndipo ulipopata utambulisho rasmi ni msitu wa Amani ambao ulitangazwa kuwa hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Tanzania. Hifadhi hiyo iliyopo wilayani Muheza na Korogwe mkoani Tanga ni miongoni mwa maeneo machache yaliyohifadhiwa nchini yenye uoto wa asili ikiwemo miti ya aina mbalimbali. Msitu asilia wa Amani ulioanzishwa kisheria mwaka 1997 umekuwa makazi ya viumbe pori wakiwemo vinyonga na vipepeo ambao wamekuwa kivutio kikubwa kwa watalii wa ndani na nje ya nchi. Ndani ya hifadhi ya mazingira asilia ya Amani vipo vivutio mbalimbali ambavyo watalii huvitembelea na wengine kufanya utafiti wa kina. Baadhi ya vivutio hivyo ni kama vile vinyonga wanaoonekana usiku, ndege adimu duniani, maporomoko ya maji, wadudu adimu duniani, miti ambayo inatumika kama dawa ya magonjwa mbalimbali na wanyama. Vivutio vingine ni maeneo ya kihistoria, bustani ya mimea ya kihistoria iliyoanzishwa mwaka 1902 na mkarafuu wa kwanza kupandwa ambao upo mpaka sasa ukiwa na miaka 120, mapango na vivutio vya utamaduni. Licha ya utajiri huu mkubwa wa maliasili, ukataji wa miti ya mbao ni miongoni mwa changamoto zinazopunguza kasi ya uhifadhi katika hifadhi hii. Kutokana na utajiri wa miti ya asili, baadhi ya watu wamekuwa wakiingia msituni na kukata miti kwa ajili ya kujipatia kipato katika shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi na kutengeneza fanicha.
Kuna changamoto mbalimbali zinazoikumba hifadhi hii, ambapo kwa namna moja au nyingine husababisha utalii kushuka. Changamoto hizi ni kama zifuatazo. Kuna uchimbaji haramu wa madini ndani ya hifadhi, uvunaji haramu wa mbao, uwindaji haramu wa baionua, miundombinu mibovu mfano barabara, nyumba za kulala wageni, sehemu za kuweka mahema, uharibifu kwenye vyanzo vya maji hususani kwenye maporomoko ya maji, matukio ya moto. Msitu wetu na changamoto ya kupata matukio ya moto hususani kwenye mipaka, wanavijiji kuingia ndani ya hifadhi kufanya shughuli zao za kilimo.
Miti ya mbao inayowindwa zaidi ni mitiki, misambu, mivule ambayo upatikanaji wake ni kwa uchache katika msitu huu uliopo katika ushoroba wa Amani Nilo. Baadhi ya mafundi seremala wamesema mbao za miti hiyo ni imara zaidi na hudumu kwa muda mrefu na hivyo kupendwa na watu wengi, lakini pia kupatikana kwa uchache nchini. Licha ya baadhi ya watu kuendesha shughuli haramu za ukataji wa miti ya mbao, msitu wa Amani ambao uko chini ya wakala wa msitu Tanzania TFS hauruhusu shughuli zozote za ukataji wa miti ya mbao katika msitu huo ili kulinda uoto wa asili. Mwongozo wa upandaji na utunzaji wa miti Tanzania uliotolewa na wakala wa mbegu za miti Tanzania TTSA uliotolewa mwaka 2017 inaeleza kuwa misitu imefunika hekta zaidi ya milioni 48 ya ardhi Tanzania. Eneo hilo la msitu ni zaidi ya jimbo moja la California nchini Marekani. Hata hivyo, ukataji wa miti usiodhibitiwa unatishia uwepo wa misitu hiyo ambayo ina umuhimu katika kuendeleza mifumo ya maisha ya wanyama na mimea, kupunguza mmomonyoko wa udongo na uzalishaji wa hewa ukaa na matumizi ya vyanzo vya maji. Kwa mujibu wa ripoti ya Taifa ya Takwimu ya Mazingira ya mwaka 2017 iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, kiwango cha ukataji wa miti nchini Tanzania kinakadiriwa kuwa ni hekta 372,000 kwa mwaka.
Uongozi wa hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Amani umekuwa ukichukua hatua mbalimbali kudhibiti ukataji wa miti ya mbao, ikiwemo kufanya doria msituni na kuwafikisha katika vyombo vya sheria watuhumiwa.
Adhabu kali huwa inatolewa kwa wale wanaokiuka sheria na taratibu za uhifadhi wa misitu. Adhabu kali zinazotolewa kwa watu ambao wamekiuka taratibu na sheria, labda katika uvunaji haramu au makosa mengine yote ambayo yanahusiana na uhifadhi, kuna adhabu ya kutozwa faini. Adhabu ya kutozwa faini, lakini pia makosa mengine wanapewa adhabu za kisheria, yani tunampeleka mahakamani na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea.
Pia wamekuwa wakitoa elimu kwa wananchi wa vijiji 21 vinavyozunguka katika msitu huo kuhusu uhifadhi na umuhimu wa kulinda uoto asilia wa msitu ambao ni chanzo cha maji katika mkoa wa Tanga. Mbinu nyingine endelevu za kudhibiti uvamizi na ukataji wa miti katika msitu wa Amani ni uanzishaji wa mradi wa vitalu vya miti unaosimamiwa na TFS kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Shirika la Uhifadhi wa Misitu Asilia Tanzania TFCG. Kupitia mradi huo, wananchi wamekuwa wakipatiwa miche ya miti ambayo wametakiwa wapande katika maeneo yao, ambapo wanaweza kuvuna na kujipatia fedha za kuendeleza maisha yao. Mrisho Nzota ambaye ni mtunza vitalu vya miti ambao katika msitu wa Amani amesema wamekuwa wakizalisha miti ya misambu na mitiki na kuigawa kwa wananchi bure kwa lengo la kupunguza uvamizi na ukataji wa miti katika msitu wa Amani.
Tunaendelea kuwagaia miche ile na wameipanda kwa wingi kwa mashamba yao na wanafaidi kitu kifuatacho. Ni kwa nini mti wa msambu? Ni mti wenye faida nyingi. Jambo la kwanza, unatoa mafuta ya kupikia, lakini vile vile unazalisha mishumaa, unazalisha mashudu ya mifugo na madawa aina nyingi mbalimbali. Ule msambu unatoa hadi madawa ya kuchua kwenye magoti, unatibu. Kwa hiyo umeonekana ni mti ambao una faida kubwa sana, yanawapatia kipato cha fedha, na katika fedha hizo wanasomesha watoto. Lakini katika mti huu faida zake ni kwa nini hata hivyo twende kuusaka huko na kuleta? Maana kama hifadhi hauruhusiwi kwenda kuchukua mbegu hifadhini. Lakini sasa tumetumia hivyo ili wananchi wasiweze kuenda kuokota hizo mbegu zake katika hifadhi, ni mwiko, hawaruhusiwi. Sasa ili tuweze kuelewana nao na wasiingie huko na kuwapokonya wanyama wetu ambao wanatumia hizo mbegu, maana zinatumiwa na wanyama, ilibidi tuutoe sasa kuuleta katika kitaru hiki na kuupanda kwa njia hizo nilizozielezea, ili hatimaye kwanza kuondoa shida katika hifadhi, kuondoa vurugu na jamii.
Wakati wananchi wakipatiwa miche ya miti, pia wamekuwa wakifundishwa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyao na kuainisha mipaka ya kila eneo, jambo lililosaidia kupunguza ukataji wa miti ambao katika msitu wa Amani.
Katika vijiji saba kuna shughuli mbalimbali ambazo tunafanya kwa kushirikiana na wananchi. Shughuli mojawapo ni kuwezesha vijiji katika uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kuna vijiji ambavyo kwa kupitia TFCG hii au miradi mingine miaka ya nyuma walishakuwa na mipango hii, lakini imepitwa na wakati. Kwa hiyo kama mradi tuna intervene kwa kuifanyia mapitio, kufanya review. Lakini kuna vijiji ambavyo havikuwa kabisa na mipango hii ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo tunawezesha vijiji saba kwenye uandaaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Status kwa sasa tumeshafikia vijiji 6 kati ya vijiji 7.
Kwa mujibu wa sheria ya msitu namba 14 ya mwaka 2002 na sheria ya msitu wa mazingira ya mwaka 2004 zinakataza vitendo vyovyote vinavyotishia uharibifu wa msitu, ambayo imekuwa ikisaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Afisa matumizi bora ya ardhi kutoka shirika la TFCG yeye amesema wameanzisha miradi mitatu ya kuunganisha ushoroba wa Amani Nilo kuanzia mwaka 2022. Lengo la mradi huo ni kuhakikisha kuwa wadau mbalimbali pamoja na serikali wanashirikiana katika kuhakikisha usimamizi wa msitu unaendelea kwa njia endelevu ili kuwapatia wananchi kipato.
Mradi wetu ulianza mwaka jana mwezi Novemba, na ni mradi wa miaka 3 unaofadhiliwa na wenzetu nchi wa hisani, shirika la kimataifa la maendeleo la watu wa Marekani. Ni mradi ambao unatekelezwa na TFCG chini ya usimamizi wa RTI. Jina la mradi huku chini tunasema Connecting Amani Nilo Forest Project, mradi wa kuunganisha ushoroba wa Amani na Nilo. Lengo ni kuhakikisha kwamba misitu hii inaweza kutunzwa, inaweza kusimamiwa zaidi ili iweze kuwa endelevu.
Mbinu shirikishi za wadau wa misitu na wananchi zimesaidia kwa sehemu kubwa kupunguza ukataji wa miti ya mbao katika msitu wa Amani. Hata hivyo, serikali imesema itaendelea kuchukua hatua za kulinda msitu huo ili uendelee kuinufaisha jamii na taifa kwa ujumla, kiuchumi na kijamii.
Sisi wataalamu kazi yetu ni kuwajengea uwezo na kuwaongoza sheria zinasemaje, utaalamu unasemaje, halafu wao wanatekeleza. Hatuishii tu kwenye kusema tunatunza, lakini pia tunatumia, sababu lengo la utunzaji ni ili kiendelee kuwepo kwa faida yanayokuja, lakini pia tuweze kutumia. Misitu yetu iliyoko Muheza, hasa eneo hili la Amani, tunatumia kwa shughuli za utalii, maji, mara moja moja kuokota kuni, matunda, uyoga, lakini sio kwenda kuvuna miti kwa ajili ya mbao. Kwa hiyo tunaelewa umuhimu wake, lakini tunajua kabisa tukiharibu tutapata shida.
Mtazamaji wa Tanga Television, mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada. Ulikuwa nami Salma Hassan kuanzia mwanzo wa makala hii mpaka kufikia tamati. Na leo tulikuwa tukiangazia hatua zilizochukuliwa kukabiliana na ukataji wa miti ya mbao katika hifadhi ya msitu wa mazingira asilia wa Amani.